Kwamba ukiwa juu ya msalaba. Halafu mzee mmoja akaleta hekima yake, akasema, kijana wangu, kweli mmeokoka, lakini kwa mwendo huu naona kama hekima imepungua kidogo kwenye wokovu. Na kwa nini ilipungua? Kuna kituko kulifanyika. Kuna kijana mmoja aliokoka tukiwa kwenye mkutano. Alipookoka, halafu akasema, wazazi wangu naona pale nyumbani, hapa natoa ushuhuda, naona pale nyumbani hapako sawa. Pale nyumbani kuna lango la kuzimu, kwa sababu baba anakoroga pombe, alafu baba na yeye ni mlevi. Sasa ninaona kule nyumbani kama mama amenunua mahindi, wana nani, wanafanyaje? Wanayaanika, alafu wanaweka na ulezi, wanachanganya. Sasa naona Roho wa Mungu ananisukuma niende kule nikasukume lile pipa, nikamwaga mwaga vitu pale nyumbani. Sasa sisi tukasema kama Roho wa Bwana amekwambia usipishane na Roho wa Bwana, fanya kile Roho wa Bwana alichokwambia. Kijana akaondoka kwa nguvu zote, akasema wazazi, nyie ni mapepo, kwanza kuanzia leo nyie ni giza. Akaenda kuchukua shoka, akaenda kukatakata lile drum, wanasema drum. Sasa wazazi akajiuliza, huyu kijana alikuwa mzima, akatoka hapa amepatwa na nini huko alikoenda? Kumbe amekutana na injili ambayo ilikuwa inawaka. Anasema enendeni kwa nini? Enendeni kwa nini? Baadaye mzee akaja akatuambia, akasema huyu kijana nimemsomesha miaka yote na amefika form 6, alikuwa ni msomi mzuri, na nimetumia hii pombe kumsomesha. Akaanza kutupa historia yake sasa. Alikuwa akiuza zile dramu, anaenda anapeleka ada, tena nakula walimwekea, maana ada wanasema ulipe kwa awamu tatu si mbili, walimu wenyewe mnafahamu. Lakini yeye kwa sababu ya uwezo wake mdogo akawa amemwekea vigezo vidogo ili kuchukuliana mizigo, kwamba akipata 20 analeta. Lakini huyo msomi ambaye sasa sijajua huko umemfanya fanyaje, maana tangu alipotoka shule alikuwa akiamka asubuhi anamsaidia kazi, anafunga ng'ombe, lakini anasema leo amekuja ananiambia mimi ni shetani, mimi sifai, nyumba yote anaiona ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaposema neno hekima, hasara ipo kiasi gani, upime na matokeo atakuwaje baada ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, somo ambalo tumelisoma la Efeso ameeleza mambo mengi sana, lakini kuna mstari mmoja wa 14 amesema, amkeni wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Ndugu zangu, kwenye maisha yetu kuna mambo ambayo tumeyaamua lakini hatujaamua kwa hekima. Kwenye mienendo yetu kuna namna jinsi tulivyoenda, lakini tumeenda tofauti na jinsi Mungu anavyoelekeza. Asubuhi ya leo kupitia neno lake ananikumbusha mimi na wewe kwamba tunene kwa hekima. Na nataka ujiulize katika mstari ambao tumesoma, kuna kitu anasema yeye anatupima katika hicho ambacho anasema sisi kazi yetu. Ule mstari wa 9 anasema kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote. Anaposema wema wote tunaelewa. Yaani sisi tujikite katika kutenda wema wote bila kujali hali ya mtu, mazingira, lakini sisi tujue kwamba kama mawakili wa Kristo ni wajibu wetu kutenda wema. Lakini jambo la pili anasema ule mstari wa 9 anasema haki. Anataka sisi tuwe watu wa kutenda haki. Wangapi mnatenda haki? Kwa mfano, sisi tulipatana hapa, ibada tunaanza saa ngapi? Tunaanza saa ngapi? Saa 2 kamili. Kwa hiyo ili tutende haki tunapaswa kufika hapa saa ngapi? Haya, leo ni wangapi hatujatenda haki? Unaona, lakini sasa anachotaka yeye, anachopima, anasema waliotenda haki. Mchungaji fika hapa Mungu yupo. Alafu Mungu anaangalia wangapi wametenda haki. Kwa hiyo katika hilo tu kwa leo anaangalia wanangu hawajaenenda kwa nini? Lakini jambo la tatu anasema sisi tunapaswa kwenda katika kweli yote. Wangapi ni wa kweli 100%? Haya namaanisha wangapi ni waongo 100%? Lakini sisi anatuambia tunapaswa kuenenda kwa haki, lakini tunapaswa kusema kweli, kwa sababu ukweli ndio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukweli, tunaposema ukweli, wewe uende kwa upana. Tunaposema nendeni kwa hekima au nendeni kwa hekima, angalia unavyoenda kwa hekima kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watumishi wenzako pale ofisini. Hekima yako unaipima katika vipi? Maana kuna hekima ya kimungu alafu kuna hekima ya kusomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hekima ya kimungu tunasema hivi, kwa mfano tuashumu hii ni katiba, alafu hii ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni katiba, hii ni Biblia. Na mimi kama mchungaji napaswa niangalie katiba inanielekeza nifanye nini, alafu niangalie Biblia inanitaka nifanye nini. Lakini tunaposema hekima, kuna wakati fulani inabidi katiba uiweke chini, alafu Biblia uangalie na kuelekeza nini, alafu baada hapo ndio uchukue maamuzi. Usiangalie katiba imesema. Kwa mfano, katiba hii nilionayo ya hapa KKKT inasema msharika asipohudhuria ibada mara tatu, katiba hii ya KKKT, anapaswa kusimamishwa. Hivi tungesema tutumie hiyo, tusitumie tu hekima ya kawaida, wangapi tungesimamishwa?
Wengi.
Maana yaani katiba inaelekeza. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ukasema kwa mamlaka niliyopewa na katiba inavyoelekeza, washirika ndio nao wenye sifa, kila unakuwa na kama unaita majina, wenye sifa mwezi huu fulani na fulani fulani na fulani. Lakini hekima ya Mungu anaposema nendeni kwa hekima, inataka uangalie wewe mwenyewe uliye mshirika. Hivi kwa nini sijaenda kanisani? Hivi kwa nini sijaelekezwa, nisijaelekeza akili yangu kutenda yaliyo mema? Hivi mimi wakili wangu uko wapi? Kwa mfano, kuna jamaa tumemsoma kwenye somo la waraka. Yule jamaa inaonekana alikuwa tajiri sana, akaandaa karamu kubwa, alafu kwa bahati mbaya wale aliokusudia hawakufika. Si tumesoma hapa tumesikia. Lakini tunaona hekima yake imefanyaje? Wameimba hawa, ni vijana wameimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baada ya kuona sasa zoezi la plan A imeshindikana, akatafuta namna sasa. Akatuma, nendeni barabarani, nendeni njia panda, mkachukue watu. Lakini ukiangalia mimi nilikuwa napima hivi pale alikuwa anatafuta kutenda wema au kuwasaidia au alikuwa anatafuta asiharibikiwe chakula. Kwa sababu kumbuka chakula kimeshaandaliwa. Mimi nilikuwa najaribu kujiuliza ule wimbo. Eti alikuwa anaogopa hasara au anatenda wema au ilikuwaje? Kwa sababu yeye wale waliokusudia baada ya kukosa na wakatoa uzuri. Mmoja alisema mimi nimeoa, mwingine nimenunua ng'ombe juzi, akaona chakula kimeshaandaa. Akatumia hiyo kitu. Lakini mimi naona tunapenda sisi tusiharibikiwe ni wengi sana. Iko hivi, kwa mfano kuna michango tunatangaza hapa kanisani, tunataka tununue uwanja. Halafu hii miezi mwezi wa 8, wa 9, wa 10 ndio miezi ya zile sherehe. Sio? Alafu zile kadi zetu tunakuta kuna 50,000, kuna 30, lakini unakuta unajitahidi kwa namna yote uwanja haujatoa kidogo. Sasa tunaposema enendeni kwa hekima, anataka Mungu upime hivi kule unakokwenda kwenye sherehe, kwenye wenzangu watanionaje? Ukamaliza 50,000 huko unataka 30 tu, alafu unasema hauna. Anataka aangalie uamuzi wako. Unajua Mungu wetu sio mbabe, Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia jinsi alivyokuumba, anaangalia vipawa alivyokupa, anaangalia jinsi alivyokufanikisha. Hapo anasema ngoja tuone, anakuachia kama mtihani kwako. Tukija kwenye mavuno, Fulani Mungu akampiga upofu kwa ajili yako kulinda mtoto wake. Alafu ukavuna, ukamaliza, ukapepeta, ukaweka ndani, alafu baadaye unaona unaanza kujisikia kwamba sasa moyo wangu furahi. Anaanza kusema hivi, huyu nilivyopambana naye, nilivyomlinda, hata kunipa debe ameshindwa. Kwa sababu tunasema mavuno ni kuja mbele za Mungu kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema enendeni kwa hekima, yaani anatupima kwenye vitu vidogo vidogo. Kama nilivyosema kwamba sisi tunapima kwa wake zetu, kwa waume zetu. Tumepata mifano tu miwili, lakini ningeuliza hapa, kila mtu ana namna jinsi anavyopima hekima. Hata Mungu kuna namna jinsi anavyopima hekima yetu mbele zake na mbele ya pale alipotuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuambia tuenende kwa hekima. Ndipo ndani mstari ya mbele amesema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Anaposema tuukomboe wakati, ndugu zangu, mimi na wewe ndio tunapaswa kukomboa wakati. Na anaposema kukomboa wakati ni kwa tunafanya mambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu siku ambazo tuko hapa duniani hatujui siku wala saa atakapokuja mwana wa Mungu kutuchukua au kutuita au kusema yatosha. Sasa wewe hujui anakuja lini, alafu bado huyo huyo aliyekuumba unaendelea kama kumchezea au kumbania vitu vyako. Unakuta kuna vitu vingine vinaweza kutokea kwa sababu hivi imekujaje? Kumbe Mungu amepiga hesabu zake, ameona jinsi unavyompiga chenga, ameona unavyompiga chenga kanisani, mchungaji anavyohangaika, koskasi anahangaika. Alafu anasema mbona nina mtu wangu hapa naweza kusema hizi hela zinawatosha. Yesu hata anamkemea yule alaye. Sasa anachokifanya anamruhusu yule alaye. Juzi nimekutana na kisa kimoja. Kimsingi yule mtu nilimwambia, lakini anajiuliza yeye mwenyewe akaanza kujiongoza sana ya toba. Kuna mambo mengine kwenye anasema nendeni kwa hekima. Tunapokosa hekima, kuna mambo mengine kwenye maisha yetu yanaharibika, alafu tunaanza kujiongoza sana ya toba sisi. Kwa Mungu nisamehe, kwa sababu Mungu wa rehema anakurehemu. Sasa yule ndugu anasema yeye amezaliwa vizuri na ni mtu mzima sasa na ana mali nyingi sana. Kwa sababu kwa mahesabu yake anasema kama ni ng'ombe ana ng'ombe kama 200. Alafu kama ni magari anayo matatu. Alafu akanitajia vitu, alitaja vitu vingine kimsingi vingi vingi alivyo navyo vimiliki. Na kama ni watoto amebarikiwa, watoto wake wamesoma, wameenda shule mbalimbali na sehemu mbalimbali za kufanya kazi. Sasa yeye ameenda hospitalini. Unajua Mungu alivyotuumba tuna viungo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa anasema ni viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Sasa viungo tulivyo navyo, kuna mkono, kuna macho, kuna mguu, kuna nini. Nikikuuliza wewe katika viungo tulivyo navyo kwamba unatamani ungekuwa kiungo gani? Bila shaka utapata majibu mengi. Nasema natamani niwe kichwa, natamani niwe mdomo, natamani niwe mguu. Lakini sisi ametuambia bila kujali, amesema sisi kwa pamoja ni viungo katika kujenga mwili wa Kristo. Kwa sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo. Sasa yule baba acha niambia, akasema nimeenda hospitali wakaniambia mfumo wa haja kubwa umepata shida. Si unajua mfumo, unaposema mfumo, mwenyekiti wa ujenzi, wakati ule juzi nimekuja pale ofisini kwako, pikipiki yangu ilikata moto ghafla. Ulipoenda kwa fundi alikwambia mfumo wa wiring ya kufua moto wa umeme una shida. Kwa hiyo kifanya akasema tutafumua mfumo wote halafu tuutengeneze. Sasa nawe alimwambia ule mfumo, akamwambia ana wiki nzima hajaiona haja kubwa. Sio kama mnanielewa. Yesu asifiwe. Sio kama mnanielewa. Yaani anahangaika pamoja na kwamba ana magari, pamoja na kwamba hivi mmefika tu akimsaidii tena. Na madaktari wanasema sasa tunapaswa tuendelee kufuatilia mfumo Hatua baada ya nini? Ya hatua. Wale wasomi vizuri kanisa letu limejaliwa na wasomi wengi. Mnafahamu kwenye mfumo wa kufuatilia hatua kwa hatua, ndio maana mpaka waanzie sijui chakula kikitoka hapa kinakuja wapi? Haya, sijui tumboni, sijui utumbo mdogo. Sasa wakawa anamwambia, anasema wamesema kufuatilia kwenye sijui utumbo mdogo 500,000. Hapa ni ufuatiliaji tu, matibabu hayajaanza. Wakaenda wakamwambia, tumewaza tutengeneze mfumo bandia, na ule mfumo bandia tunapaswa kuleta wataalamu kutoka India waje watoboe mazingira fulani, alafu wamwekee kama mpira fulani, yaani wa muda hiyo wanapoendelea kufuatilia ile wiring imekuwaje. Na akasema kuwasafirisha kuja hapa, aliniambia milioni 20. Yaani ametaja hela nyingi sana, lakini mwisho wa siku akasema dharau watumishi wa Mungu. Nilikuwa naona mimi ndio kila kitu, kwa sababu vitu ni nani, lakini leo hata madaktari, kwa sababu swala langu linafuatiliwa, unakuta wakipita wanapita, ah, mzee bado hajapata nani hela, yaani hawakufuatilii tena, kwa sababu wanasubiri ufuatilie hela afu walipe ndio waanze kufuatilia hatua nyingine. Anaposema enendeni kwa hekima, ndugu zangu, anataka tufanye mambo sahihi kwa wakati sahihi, kabla haujaja wakati ambao ni mbaya. Tutasema wakati ule ningefanya hivi ingekuwa hivi. Nimesema hekima kwenye busara au kwenye familia zetu. Kwenye familia kuna wakati mwingine huwa yanatokea mafarakano. Sema neno mafarakano. Alafu zile farakano unakuta chanzo kilikuwa ni kidogo tu. Hekima ilitakiwa. Niliwahi kwa mfano, sijui kama kuna familia moja nilicheka sana, nilicheka sana. Yaani wao baba na mama na watoto wako vizuri tu wanapenda. Alafu dakika za mwisho shetani amewatia kitu kidogo. Wakati wanaenda kupumzika, hizi taa hizi taa. Si mnaona hii taa? Nikifanya hivi imeenda off, sawa? Nikifanya hivi imewaka. Lakini hii taa ikapelekea baba amwambie mama, haya funga mzigo wako, ondoka, nenda nyumbani. Na chanzo sasa alipomwambia nenda nyumbani, ndio anakuja kwa mchungaji. Mchungaji, mimi nashangaa. Nikasema unashangaa nini? Nikasema huwezi kuamini, yaani baba fulani ameniambia eti niende nyumbani, mimi sababu yani sielewi elewi. Sielewi imekuwaje? Kaanza kumfuatilia kwa hatua. Kwamba hivi imekuwaje? Na akaniambia tulipata chakula, halafu tukafanya sala, halafu tunapoenda kupumzika. Baadaye nikamuuliza swali gumu ambalo hata naweza nikauliza, lakini usinijibu. Ucheke tu usinijibu. Hivi wewe na baba mchungaji, nani huwa anatangulia kwenda kulala? Usinijibu. Yaani hapa kila mtu ana mfumo wake. Wengine kwenda kupumzika, baba anatangulia, mama atakuja. Sawa? Wengine baba anatangulia, mama atafanya nini? Lakini sawa, inaonekana mmoja alitangulia akapumzika. Alafu mwingine akaja akaingia kwenye neti, alafu akamwambia, wewe kazime taa hapa. Wewe, kwani wewe huwezi kuzima? Nimekwambia kazime taa, kwani wewe una miguu? Sasa wewe mwanamke siku hizi nini jeuri? Ujeuri ndio umeugundua leo. Akakaa kimya. Ajui anaenda kuamua kitu gani. Baadaye akasema natoa dakika 5, kazime taa. Usipozima taa nitakachokiamua hutaamini. Huyu akasema hata ziwe 10, nimeshakwambia nimeshapumzika. Anasema naongeza dakika 2 za ziada. Yaani hapo nataka hekima itumike, busara itumike. Lakini mama alichokuja kuamriwa, Baadaye akasema haya, inuka sasa, ni amri, sio ombi tena. Inuka, chukua mzigo wako, nguo zinarushwa. Hali imechafuka. Tumesahau kwamba tulifanya sala wakati tunaenda kupumzika. Hiyo imeisha. Sasa nani sasa anakuja kwangu mchungaji bwana. Yaani mimi sielewi. Lakini nikiwauliza pale hekima ilikuwa ni nini pale? Hapo sema nendeni kwa hekima. Lakini Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema nini? Sasa huyo amekataa kutii, mwisho wa siku ameambiwa nenda nyumbani. Hapo anajiuliza hivi nyumbani tena kusema kitu gani? Eti ndio anakuja kwa mchungaji aje kusolve tatizo la namna hiyo. Baadaye mimi nikaenda nikawakalisha usiku huo huo. Nikaanza kuwauliza hii ilikuwaje? Hapo wote wanashangaa sana. Baba anasema hivi zaji shetani huyu. Na mama anasema hivi mimi ningeamka nikasema taa, kwani pangetokea kitu gani? Basi baadaye nikasema inabidi turudie sana, lakini wakati mwingine kwenye kuamua sio mnabana simzani. Huo nimetoa ni mfano mdogo ambao mimi nimeushuhudia leo. Mtu anaambiwa aende nyumbani kwa sababu ya kitendo cha kuzima taa. Sasa wewe mara ngapi umejikuta hujatumia hekima? Umehatarisha mambo mengi sana. Anaposema tutende haki, anaposema tutende wema wote, anaposema tuseme kweli yote, ni mara ngapi umehatarisha hekima? Lakini sisi anatuambia tuenende kwa hekima. Hekima hata pale kazini, kuna wakati mwingine tumepoteza mahusiano na wenzetu kwa sababu hatujaamua kwa hekima, hatujaongea kwa hekima. Hekima ni kitu ambacho anapima Mungu kati ya wewe, yaani ni ile busara ulionayo kwamba hivi nikifanya hivi nitapungukiwa nini? Hivi nikinyamaza, kwa mfano yule mama angeamua akanyamaza, angekupungukiwa nini? Sasa na baba angemwambia hivi, wewe unaongea na mtu au hata angebadilisha tu sentence kwa hiyo sasa amenyamaza. Lakini kile kitendo cha kujibu na kurudisha kujibu, mwisho wa siku waone tena. Mwisho wa siku nenda nyumbani. Usiku wa usiku anaanza kufungiwa mzigo. Mwisho wa siku amani imetoweka. Lakini anachokitaka siku ya leo ndugu zangu, anatuambia mimi na wewe tuenende kwa hekima. Hekima unapokuwa kazini kwako, hata nyinyi wafanya biashara, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndugu yangu hapa, kuna wateja wengine tunakuja ni wasumbufu, lakini wao wanapaswa utumie hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuta mwingine amefika pale anaanza kufoka tu hata bila sababu. Wewe hiyo pete shilingi ngapi? Yaani kama vile alikuajiri, alikuweka pale. Alafu usipojua utapoteza wateja kwa sababu ya namna jinsi unavyohusiana nao. Asubuhi ya leo tukumbusha Mungu anataka alipotuweka tuangalie hekima yetu inatumikaje. Nimekuta nyumba nyingi zinapoteza mahusiano, zinapoteza amani, zinapoteza umoja kwa sababu hekima inapungua. Lakini asubuhi ya leo ninaambiwa, unaambiwa kwamba popote Mungu alipotuweka anataka tuenende kwa hekima, maana zamani hizi ni za uovu. Usipoenda kwa hekima utajikuta unakuta gharama ya kuitengeneza amani ni kubwa kuliko gharama uliyoitumia ya kuiondoa amani. Yaani inabidi upime gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikiwaambia hapo kwamba tunabomoa leo hii kanisa tunashusha. Ni vile watu tunaweza tukamaliza kanisa hili kulishusha hapo tukamaliza. Tunaweza. Lakini nikiwaambia gharama za kuijenga hii kanisa, inabidi upime gharama. Hata kwenye ndoa zetu upige gharama kwamba hii tumetoka wapi? Kwa sababu ndoa nyingine sasa hivi zimeshikiliwa tu, unakuta mama anasema, yaani wasingekuwa watoto. Yaani ningekuwa nishaondoka. Yaani upendo ulishaisha ila watoto tu ndio wameshikiza pale. Lakini Mungu hataki hivyo. Anataka ule upendo ulioanzisha huo uendelee kustawi, huo uendelee kuzalisha upendo, uendelee kuzalisha amani. Lakini wengine wanasema wasingekuwa watoto. Juzi nimepambana na kesi moja mpaka sasa tunaendelea, lakini mimi Mungu atatusaidia kuendelea kuniombea tusimalize. Yaani mama amechukua maneno ya kijiweni ameenda nyumbani kwake, alafu yamemgharimu.
Kwenye vikoba, unapoendaga kule vikoba vile. Ameenda akanukuu kukopi na kupesti, ameenda kwenye ndoa yake, mwisho wa siku sasa hivi bado inaendelea. Mmoja akamwambia, yaani mimi baba fulani huwa nikimtishia tu anatishia, alafu anakuwa mpole, na nikiona nimechelewa huwa nafika pale pa binti. Kwa hiyo baba anakuwa mpole. Sasa yule akalikopi bila kujua madhara yanayokuja. Katika kuongea akajikuta amejikwaa neno ambalo mpaka sasa tunahangaika nalo wachungaji na wahudumu. Akasema kwani nyumbani nilikuwa siri? Kwani mimi sina mchango katika mali hizi? Ndiye baba akasema, kama una mali bado una haki ya kunitii mimi, kunisikiliza mimi, mimi ndo baba. Nakuuliza ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi? Huyu akasema, kwani hivi nikichukuaga mkopo kwenye kikoba silitaki chakula hapa? Nakuuliza siemeagi? Huyu akasema, oh, kwa hiyo ndo 50 kwa 50 imefika hapa. Baadaye akatamka neno gumu ambalo sasa linatuelewesha mpaka sasa hivi, kusema wana watoto watatu. Sema kwanza mimi mwenyewe mimi nashangaa. Mme. Ndio kusema wewe watoke mbele na wewe utapita. Baba akama kaa vizuri, kusikiliza vizuri. Hilo ni bomu la kwanza. Bomu la pili akasema, kwanza mimi nashindwa kukuelewa. Hivi unaweza ukaniambia kwenye watoto hao watatu ulionao, ni yupi ni mtoto wako? Umeona kesi iliyo hapa? Baba akaanza kuzunguka, kaenda, karudi, kachana nywele. Baba fulani, kumbe kuanzia mtoto wa kwanza huyo au wa kwangu. Sasa tunafuatilia sasa kinachotuonyesha wachungaji na wahudumu wengine, wale watoto mama aliwapata wapi? Kwa sababu ni ukweli wa watoto ni mama, na mama ndio ameshatamka hiyo sentence kwamba katika watoto watatu baba anaweza akarudisha yupi ni mtoto wa kwake. Kwenda kwenye DNA wamesema gharama ni kubwa, sasa sijui laki milioni 2. Yaani kuna kamchakato kanaendelea, lakini sasa kabla hatujafika huko, kilichoanza ni nini? Amepungukiwa nini? Hekima. Akakopi cha nje akaleta ndani. Mwisho wa siku tumekuwa tukihudhuria na kazi zingine zinasimama kwa sababu ya sentence ndogo tu. Ndugu zangu, neno la Mungu asubuhi ya leo linatukumbusha mimi na wewe tuenende kwa hekima. Mambo mengine unakuta ni haki yako kabisa, lakini kwa sababu ya Kristo unaamua kuipoteza. Kwa sababu ya Kristo unaamua alipoteza tu. Kwa sababu ya Kristo aliyekuumba. Kuna vitu vingine vinatupata kwenye maisha yetu, kama nilivyosema kwamba yule mgonjwa ambaye amekuta yeye amempa tu madaktari kwamba mfumo wa haja kubwa umegoma. Wanafuatilia kuangalia hela anazodai sasa hivi. Hela za kutosha, kila wakati anatoa. Lakini ukiangalia Biblia inasema kwamba ulikowekeza ndiko utakapovuna. Aliwekeza sana duniani akasahau kuwekeza kwa Mungu. Sasa hivi ukifika pale vitu vingine sio kuwashirikisha nyinyi. Anajieleza yule baba alivyofanya ukatili. Lakini katika kujieleza nadhani ni miongoni mwa baba anatubu sasa Mungu aweze kumrehemu ili amfungulie njia, kwa sababu aliyeweka hiyo njia ni Mungu mwenyewe. Alafu anayepaswa kuifungua ni Mungu mwenyewe. Madaktari wanafika wanasema sasa hapa yatosha. Hawana majibu, hawaoni chochote. Ndugu zangu, kwenye maisha yetu tusipoenenda kwa hekima, tusipoamua kwa hekima, kuna vitu vingine vitakufa. Kuna vitu vingine Mungu akiviangalia anasema hivi, kwa nini anafanya hivi? Hapo ukijiuliza, nilikuwa na hapo moja hapo kwamba Mungu ana tabia ya kufuatilia hatua kwa hatua alivyokukuza, alivyokulinda, alivyokustawisha, alivyokufanikisha na hapo ulipo, na jinsi unavyomshukuru au kumwendea kwa namna jinsi alivyokufanikisha. Kwa mfano, unakuta tunasema wafungu la 10 wapite. Yesu asifiwe. Alafu wewe unakaa upite. Mungu anachokifanya, anaanza kufuatilia mapato yako ya mwezi. Anagundua kabisa wewe unapata labda 100,000. Lakini ukifika hapo unapiga hesabu kama yaani nipite Chukua 10,000 yangu hivi hivi ni nani? Nitoe. Nasema hata watu wake na Marisa wanavyo. Yaani hapo umeshaamua. Lakini Mungu anachofuatilia, anaanza kufuatilia hatua moja kwa hatua nyingine. Haujawahi kumsikia mtu anasema, Bwana, katika vita yangu nimepata neema, nimeokota hela. Sijawahi mtu anasema nimeokota labda 2,000. Hapo anasema bwana, mimi nashangaa. Yaani wiki hiyo hii wiki iliyopita nimepoteza 50,000. Hamjawahi kusikia namna hiyo? Au wengine kuwapata kitu cha namna hiyo. Yaani unaokota hela ndogo, alafu unapoteza ni kubwa. Yaani Mungu ni kama anavuna kwa wakati wako ulikowekeza ndio inakoenda. Kwa hiyo jiulize asubuhi ya leo, hekima unayotumia kuwekeza, hekima unayotumia kuamua ndiyo inaweza kufikisha mahali ulipo au inaweza kufikisha mahali ulipo, kwa sababu Mungu anatuambia tuenende kwa hekima. Na anasema zamani hizi ni za uovu. Na anasema amka wewe usinziaye. Walio wengi tumesinzia katika kutenda wema. Tumesinzia katika kutenda haki. Tumesinzia katika kuisema kweli. Aidha kwa kuhofia maisha yetu au kwa kuhofia huwa tunapenda kujitanguliza baada ya kumtanguliza Mungu. Alafu baada ya kujitanguliza sisi na Mungu anachofanya anafungulia vitu. Najiuliza kwamba hivi kina hiyo kimekuja kwako. Kwa sababu huyu mgonjwa anayesema kwamba mfumo umegoma, mpaka sasa hivi wanafuatilia kwenye ukoo wao. Nyie walimu kuna vile mnasema vya kurithi, sijui ugonjwa wa kurithi. Yaani wameenda mbali wanasema pengine kwa kina babu wa babu iliwahi kutokea mtu akapata, lakini mpaka nimempata tu. Mungu alivyotuumba kuna kitu kikipungua unaendelea kupata shida mwenyewe, unajikuta gharama unayoitumia ni kubwa sana kuliko gharama ambayo ungeitumia ili Mungu akabaki kuwa mlinzi wako, akabaki kuwa msimamizi wa mali zako. Wengi tumepanga Januari kwamba nitafanya moja mbili tatu. Kwa sababu unaenda kwa Mungu kwa uaminifu na kwa mtoleo kwa uaminifu na hatua, unakuta kila mpango unataka mwezi wa ngapi, unasema hiki sikukifanikisha, hiki sikufanikisha, kwa sababu ulienda unavyotaka wewe, ukaenda unavyotaka Mungu. Yesu asifiwe. Mungu asubuhi ya leo anataka tukumbushe. Yesu Kristo anataka kutukumbusha kwamba mimi na wewe tuenende kama Mungu anavyoagiza. Tuamue kwa hekima. Tukiamua kwa hekima, tunaenda kwa hekima, tutafika mbali sana na watoto wetu watafika mbali sana. Lakini hata laana nyingine tutaziepuka kwa sababu Mungu akiangalia anaona tumeamua kwa hekima. Walio wengi unakuta Mungu ni wa upendo sana. Ndio siku moja kwamba tunaweza tukawa hapa. Alafu Mungu akawa kila unapofika hapa anakusemesha kwamba lile dirisha halijakaa sawa. Lile dirisha liko ndani ya uwezo wako. Anakuikumbusha pale itakiwa kitu fulani kifanyike. Yaani ile dhamiri kwa vyote vile inakusemesha. Hata sasa tunapotangaza au kikosi kama unafika hapa, jamani tumekosa hela, tunaomba tuchangishe jamani. Mungu yeye anachofanya anapita kwa kila mmoja kwa namna jinsi alivyokufanikisha na hekima uliyotumia katika kuamua. Wengine kwa watoto waliokubariki, hapo anaangalia wangapi hawajapata watoto. Wengine maradhi aliyokuepusha nayo, hapo anaangalia wangapi wana maradhi. Wengine tuna mfano hai, alafu anaangalia mbona huyu ni kama ameniacha. Yule bwana yeye baada ya kuona hajapata hasara akasema isiwe tabu, akaenda kuchukua watu wa njiani kama vijana walivyoimba kwamba waje wasipate hasara. Wale watu tunatamani sana tusipate hasara. Hata tunatamani tusipate hasara, hata Mungu hivyo anapenda anatamani usipate hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani asipate hasara kwa siku ambazo amekuweka hapa duniani. Ufanyike nuru, ufanyike mwanga katika jamii, katika kanisa na mahali popote alipokuweka, katika kazi aliyokupa. Watu wamtukuze Mungu kupitia jina lako na kupitia utumishi wako na kupitia wema unaotenda. Shida inayokuja, wema wengine sisi tunatenda kwa sababu tunataka na sisi tutendewe, lakini Mungu haangalii hicho, anataka ukitenda wema, sema sifa na utukufu kwa nani? Ukiamua kwa hekima jambo likafanikiwa, anataka usimame kufua kwamba yaani pale bila mimi hapa alikuwa imeshaharibika. Hapa alikuwa wazee wengi tunakutana nao kwa jambo. Mimi nasema mambo ya ndoa kwa sababu mimi nimeyakuta sana. Hapo mkija baadaye mnacheka sasa. Hivi hiki ndio kilishawakosanisha. Alafu unakuta kule kule mtu anasema yaani bila mimi ndo mtaalamu wa suluhisho la ndoa hapa mtaani. Yaani amejipa na jina. Kwamba ndio akiona wanakuja kumuita kwa hekima alizonazo. Ya kwanza, ya pili, mwisho wa siku anavimba. Sasa ukivimba Mungu anasema Yaani hekima niliyompa tayari ameona yeye ndio mbabe wa mtaa. Hizi mali nilizompa ameona ndio mbabe wa mtaa. Hii sauti niliyompa ameona ndio mbabe. Yesu anataka tuamue kwa hekima. Tufanye yote kwa Bwana kwa hekima. Ukienda unavyotaka wewe, nikaenda ninavyotaka mimi, hekima ikapungua, unaweza ukapata kitu, naweza nikapata kitu ambacho baadaye gharama zake zinakuwa kubwa kuliko laiti ningetii nikaenda kama anavyosema katika neno la Mungu, anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Maana angalia ule mkeka juzi, nikachukua ule mkeka nikaupeleka mbele za Mungu, ile naomba nikisema. Nikawa nawaombea wale watu ambao hawajagusa. Na wakati tunasema tunanunua uwanja, nilipouliza watu tulinyosha mikono. Nikamwambia Mungu, hawa watu walitamani. Lakini huyu mtu kuna vitu kimemshika, anatamani achangie, lakini basi naomba hata mimi kama mtumishi wako unioneshe, nijue shida imekalia, tuishughulikie, mtu aweze kutawala. Kwa sababu miongoni mwa wasema nendeni kwa hekima, hakikisha usifanyike kwazo kwa wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha watu wasianze kujiuliza maswali kwa ajili yako. Kwamba hivi huyu shida ni nini? Kwa sababu wengine tunafahamiana, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ni mfano kijana, mtu anasema kama ni kura tunaona anakula. Kama ni michango ya mikoba tunaona yupo. Lakini kama kanisani tunaona hapana, hivi shida imekalia wapi? Yesu asifiwe. Sasa watu wanapofika tu wanaanza kuhama kwa mfumo huo, tayari Mungu anaangalia hekima yako iko wapi, hekima yangu iko wapi. Asubuhi ya leo tuambia tuenende kwa hekima, maana dhamani hizi za uongo katika kuamua. Amua kwa hekima ili kazi yako iwe salama, ili masomo yako wanafunzi yawe salama. Ndipo unapoamua kwa hekima pia, kwa sababu kuna mwingine mwanafunzi anaenda kwa baba, baba, nataka biki. Hiyo ni hekima. Sawa, ni haki yako kuchukua biki kwa baba, sawa, ni haki yako kusoma, lakini ile neno lile neno baba nataka biki. Hata kwa Mungu ndio, kuna wakati mwingine sisi tunamuomba, alafu baada ya kupokea zile neema na baraka za Mungu, unapokea makofi kutoka kwa Mungu. Si ipo hiyo? Hata kwa baba, yaani mimi kuna wakati mwingine Elisha akija ananiambia, baba, jana daftari iliisha, kimbia shuleni. Kibao kimempiga hapo, sasa kimbia shuleni. Aenda anatafakari, hivi nimekosea wapi? Yaani nakuonyesha. Maana mtoto ameambia asinyimwe mapigo. Anaenda anajiuliza, hivi nimeomba daftari. Alafu nashangaa kesho akija anasema, baba shikamoo. Sio baba bwana. Ninaomba daftari. Alafu na mimi naagiza, baba, mama, hebu msaidie huyo mtoto. Kumbe anajifunza kwamba kumbe changamoto yangu nilitanguliza hitaji langu kuliko kutanguliza utaratibu. Hata Mungu anataka tuende kwa utaratibu. Unafika wewe baba umeagiza, utanibariki mjini na mashambani. Ukiangalia jinsi ulivyo sema, huyu ndio wakubariki mjini na mashambani. Yaani yeye mwenyewe anaamka anasema, yaani huyu angekuwa anajua. Niliwahi kupata kesi mahali fulani nikiwa mwinjilisti, nilisema hapa nadhani kwamba yule mtu ambaye alitoa, nilifundisha habari za fungu la 10. Alafu akaenda kuchukua kuku. Alichukua mayai akayaleta. Tukayaombea. Hii madhabahu inasema jamani, tukaombea mayai, tukashukuru Mungu, asante mtumishi wako, tunaomba ulinde na uharibu kile ambacho kinaharibu chanzo chake cha mapato. Ametoa sadaka iliyo halali. Alafu amerudi nyumbani, anakuta vifaranga vimesinzia, vimefikwa na degedege. Si unajua ile degedege ya kuku unaita nini? Kidege. Kaishwa kidege. Akaja kwa kasi kubwa. Mchungaji mwinjilisti haiwezekani. Mimi nimeleta tangu nilikuwa story. Na nimeleta sadaka yangu hapa hapo nyumbani kidege kimeingia. Haiwezekani. Mpendo, taratibu, taratibu. Huwa unatoa wapi mara nyingine? Akanielekeza. Tukasema unapokuja hapa madhabahuni unaweza ukazipokea baraka za Mungu au ukapokea laana kutoka kwa nani? Hapa cha kufanya tuombe toba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa toba ilikuwa kwanza, lakini inafika tena mimi mwinjilisti kuingia kwenye toba. Tena baadaye tukaambia tunapaswa kufunga siku 3 kwa sababu muda mwingi alitumia kumwimbia Mungu, alafu siku hiyo akasema ngoja nikafanye uaminifu, kumbe Mungu huwa hajaribiwi.
Akaenda moja kwa moja kwenye. Lakini baadaye akaja Mungu anasema atakuzidishia mara elfu. Tangu hapo akawa amefanikiwa, lakini pia kuku zikawa zimeongezeka. Na akaja akaanza kutoa ushuhuda kwa jamani, nilikuwa na banda moja, sasa na banda baada ya kujifunza kutokana na makosa. Lakini sisi asubuhi ya leo nakwambia, mimi na wewe nataka tuamue kwa hekima, tuenende kwa hekima kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, hata kwenye kanisa na wapi Mungu alipotuweka, anaitaka hekima. Tuamue kwa hekima. Hata tunapotoa zile sadaka zetu, hakikisha hekima ya Mungu inatumika pale. Sasa Mungu nakushukuru, umenifanikisha, natoa kichache katika vitu ulivyonipa kukutolea. Toa kwa moyo wa shukrani. Mungu akiangalia vile anafurahi, anashangilia na anakubariki. Lakini akikuta unatoa kwa kujivuna, akakuta unasema bila mimi kanisa haliendi, akakuta unasema bila mimi fulani hawezi akafanikiwa. Yaani ni kama mwenye hatima ya kanisa au hatima ya maisha yako au hatima ya watumishi wako, watumishi wengine, umeshika wewe, ni hatari kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwingine juzi nimeshangaa, yeye anadhubutu watu wapange foleni, alafu anasema huu ni muda wa kula, nafunga duka naenda kula. Kwa watu wanabaki pale kwenye foleni, anaenda nyumbani anakula, alafu anasema unasemaje wewe? Mambo kidogo. Hivi hiyo sio hatari sana? Hiyo ni hekima inayotakiwa. Yaani watu wakawa wakusubiri kwa sababu tu Mungu amekufanikisha katika kale kaduka kwako. Tena ukiangalia ni kioski, yuko kijiji fulani, mara mimi natembea kwenye kijiji nikakuta, nikawa nauliza mimi ni mtafiti, na nyie nini? Tunamsubiri mwenye duka aje tuuzie, ameenda kula mara moja. Yaani umeweka kina mama yake na vile vitu Masai wamelala pale. Anapofika anasema unasemaje wewe? Ni hatari kuliko tunavyofikiri. Mashariki Wakristo wa Yerusalemu, leo tunaagizwa tuenende kwa hekima, tuamke, tuenende kwa hekima, tuamue kwa hekima popote pale Mungu alipotuweka, bado anatufuatilia kwa ukaribu. Tusimame.